3 mstari wa kwanza na wa pili inasema, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu,
Biblia inasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu.
Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Kwa maana hakuna mamlaka isiyo
Kwa Mungu. Na ile iliyopo umeamriwa na Mungu.
Na ile iliyopo imeamriwa na nani?
Hivyo amwasie mwenye mamlaka,
Hivyo amwasie mwenye mamlaka. Hebu niangalie mimi, niangalie mimi. Anza tena, anza tena.
Hivyo amwasie mwenye mamlaka
Hivyo amwasie mwenye mamlaka
hushindana na agizo la Mungu.
Hushindana na agizo la Mungu. Agizo gani? La kuitii nini jamani? Mamlaka. Naomba urudie tena, sikiza kwa makini, itakusaidia sana. Kama ni mtumishi wa Mungu, kama ni mtu ambaye unataka kwenda mbali na Mungu, itatusaidia sana. Tupatie tena, tupatie.
Hivyo Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu,
Anza mwanzo. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Mamlaka iliyo kuu tafsiri yake nini? Mamlaka iliyo kuu ni mtu yoyote ambaye Mungu amemweka juu yako. Hebu sema mtu yoyote ambaye Mungu amemweka juu yangu ni mamlaka iliyo kuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Rudia tena kwa sauti, mtu yoyote ambaye Mungu amemweka juu yangu ni mamlaka iliyo kuu. Endelea.
Kwa maana hakuna mamlaka isiyotokana
Kwa maana hakuna mtu aliyepo juu ama aliye kwenye nafasi ya juu yake ambaye hajawekwa na Mungu.
Na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Na ukimuona mtu yuko juu kwenye nafasi, maana yake ameamriwa na nani?
Hivyo amwasie mwenye mamlaka
Hivyo unapomuasi aliye juu yako, Unashindana na agizo la Mungu la kumtii aliye juu yako.
hushindana na agizo la Mungu. Nao washindanao watajipatia.
Nao washindanao watajipatia hukumu. Sema washindanao watajipatia hukumu. Sasa hapa unisikilize kwa makini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna ufalme wa Mungu na kuna ulimwengu wa roho. Mtu yoyote ambaye Mungu amemweka nafasi ya juu kuliko wewe, hiyo ni mamlaka iliyo juu kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asa hekima ya kimungu, ukitaka kuishi maisha ya ushindi, jifunze kutii mamlaka iliyo juu. Jifunze kutii mtu ambaye Mungu amemweka juu yako. Kwa eneo lolote lile, kitu tunakiita seniority, yani kwamba kuna senior na kuna junior. It's not something physical. Sio kitu cha kimwili, ni kitu cha kiroho. It's something spiritual. Mtu yoyote aliyekuzidi kitu chochote, huyo yuko kwenye mamlaka ya juu kwenye hilo eneo.